Ya kwanza tutamkaribisha ambaye ilitupa pumzi na afya na akaandaa mazingira haya mazuri kwamba tuwepo, ambaye anaitwa Jésus Christ, le roi des rois. Sijui kwa lugha yenu mnamuitanga aje? Bwana wa mabwana, kwa Kifulero tunamuita Nyakalemeka, sijui ni Imana yanje, sijui ako na majina. Oh, his name is Jesus. His name is Jesus. Jesus. Oh, he is the King. He is the King. Kiswahili, yeye ni Bwana, twende. Yeye ni Bwana. Bwana, Bwana. Yeye ni mfalme. Mfalme. Yesu. Yeye ni mfalme. Shangilia, shangilia na makofi. Haleluya, haleluya.
Jesus, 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 Jesus.
Kwa heshima tukae. Taifa kutoka Kalobeyei Cross Church Kenya, kuanzia kwa mchungaji na wazee, taifa lote, baba, mama, kijana, mtoto, Saiswani, Maria na washosho wote, kwa heshima tusimame, tusimame. Woo! Haleluya, haleluya, haleluya. Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo mkae. Taifa kutoka Saiswani na watoto, wazee, washosho. Tusimame, simame, simame. Simame, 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 simame. Woo! Haleluya, haleluya. Haleluya. Tunawakaribisha katika jina la watu taifa la Mungu waweze kuwaona. Karibu wachungaji, karibu wazee. Twende hapa mbele na twende twende. Yes. Katu mahali popote na popote tu ni zakati. Ni mzuri. Msikose kutushika maselfie tupige Facebook baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima kwamba hawa ndio viongozi wetu. Kutoka ni wazee, wachungaji pia na district team. Hawa ndio wanaunda district team ambaye
Mwambie tabasamia, pasta anakusalimia.
Pastor nakusalimu.
Sijasikia sauti, mgonge kwa mabega, mwambie tabasamia, pasta anakusalimia.
Pastor nakusalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante na mbarikiwe.
Kwa hiyo basi dakika moja asalimie kanisa. 10 10 10.
Bwana asifiwe. Umpatie mwenzako mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Bwana.
Unapendeza sana na Mungu akubariki. Amen.
Amen, tuchape makofi. Chapa makofi, chapa makofi. Mimi pia ndio communication, mimi ndio sutwa wenu, mimi ndio sutwa. Napandisha udaku huko Canada. James, Mike ndio hiyo. Sekunde 10, 10, salimia watu. 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kwa majina ni James Lekuwa, ni mzee wa kanisa Cross Church Kalemtuch. Kwa niaba ya district, mimi naibu katibu ambaye namsaidia yeye Sadiki. Amina.
Asante sana, asante sana. Tuko Stalea. Amesafiri, ameenda nyumbani. Yeye ndio kiongozi mkuu wa treasurer, yeye anamsaidia. Tuko na washauri. Papa Alfred, mpe microphone. Sekunde 10, salimia taifa. 10 10 10 10 10 10 10 10 10.
Bwana Yesu asifiwe. Nyote. Asante.
Amen. Yeye ni mshauri pia. Kila mchungaji wa mahali ni mshauri wa hii board. Patia mchungaji Pastor Raymond sekundi 10. Karibu. Kan imeanza. Kan kan kan
Bwana amenibariki naruka kama tai.
kan kan.
Mgogo.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Shalom. Mungu awabariki na watende mema. Amen.
Amen. Tuko na mzee wa anasimamia vijana, mzee Boniface. Makanisa yetu yote yetu anasimamia. Ten.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Kama furaha iko kwa kufanya hivi, shangilia, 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 shangilia.
Kanisa wanafanya department ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Leta hapa kwa ndugu, yeye ndio msimamizi pia, anafanya kazi huduma hapa pamoja na viongozi wa Kalamchuchu. James, ni James, salimia kanisa. Wewe. Yeah. Moses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Moses Etabo, ni msimamizi wa Kalimchuchu Cross Church.
Amen. Pea huyo dada hapo. Amen.
Ambia aliye karibu yako leo ni siku ya furaha.
Leo ni siku ya furaha.
Ujumbe kwa wamama, ati mnione tu, wamama mkuje tuchape kazi ya Mungu. Karibu sana.
Ndio wamama wewe. BCC. Mzee wa kanisa hapo BCC ndio huyu. Oh, pia huyu. Salimu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni mzee wa kanisa kutoka Ebenezer Cross Church Kalobeyei na mbarikiwa.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Moses Mwimuzi, mzee wa kanisa Ebenezer Village One Kalobeyei.
Yes, twende. Amen.
Ni mzee wa kanisa kutoka Gambela. Bwana awabariki sana.
Amen. Kuna ambaye hajasema hapa? Eh? Wote wamesema. Kwa hiyo tunashangilia kwa heshima wanaporudi. Sehemu ya pili, nataka niwape historia ilipoanza hapa 1992 ndio kanisa hili lilianza kwa jina la Zairian Church, maana ilikuwa ya Wakongolezi wa Zaire. Na pamoja ambaye walianzisha, kuna mtu anaitwa Pastor Mondo na Alem Poyo na wazee wengine walikuwa hapo. Hao ndio walikuwa viongozi. Kanisa lilisonga likaunganika na watu wengi mataifa tofauti tofauti, ikabidi walibadilishe liitwe Ebenezer Fellowship Center. Kanisa likaongozwa, ikafika miaka hao watu wakabarikiwa wakaenda ngambo. Likaongozwa na mtu kutoka host community ambaye ni Kenya, maana kanisa letu ni international, ambaye anaitwa Simon. Mungu amempenda na kwa sasa ako mikononi mwa Bwana mbinguni. Pastor Mordecai Mukendi akaanzia hapo kama 2012 11 hapo 12 akachukua usukani kuongoza ile kanisa kama Ebenezer Fellowship Center, na tukaendelea pamoja na wazee wengi. Nimekuta hapa kama mzee Edmond ni ndugu ya papa hapa Alfred, Pastor Mitima, wakina Cesar, watu wengi sana kabisa, sitawataja majina. Pia wamebarikiwa kwenda ngambo. Kiongozi ambaye ni Mordecai akabarikiwa pia kuitwa na Mungu ako Uganda kichapa injili. Pastor Jeremiah Bisima Gauthier akaongoza usukani wa kanisa hili. Mungu pia amembariki ako Canada. Ikapewa na Pastor Ezras Lolonga Musempwa. Mungu amembariki pia ako US. Ikashikwa usukani na mchungaji Paul Kasemuka T hiyo jina mjui, atawaambia yeye ndio sasa mchungaji wa kanisa hili. So kwa umoja, sikutaja wazee, kwa umoja wakasema kwamba ni vyema tuunde kamati inaitwa district itakayoongoza makanisa yote, ambaye kiongozi mkuu ni Pastor Louis Irengera Birusha. Yeye ndio umbrella yetu, pamoja na wachungaji wote, tukiwa Gambela mchungaji Raymond, Kalamchuchu Pastor John na James, Angela John wanashikilia, Kalobeyei ni Pastor Louis na Papa Alfred, na hapa kunashikiliwa na mchungaji Paul Kasemuka na wazee.
Hiyo ndio historia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa wale wote ambao wameanzisha haya maono mahali walipo. Mungu awafanye nini? Mungu awafanye nini? Awabariki na nini? Na nini? Na pesa, kazi, promotion, watoto, familia, wisdom. Baada ya yote uzima, uzima gani? Tukutane mbinguni one day. Kwa hiyo tunawapenda. Historia ndio hiyo, ni ndefu sana, nimehesabu ya muda nimefinya, lakini tutaiandika, tutaishare, kila mtu atakuwa na nafasi ya kujua mahali tumetoka na mahali tumeenda. Kwa hiyo Mungu awabariki. Amen. Tuchape makofi kwa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye mlimuona hapa, Pastor Chris, yuko pamoja na sisi na kanisa lote. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa ama kwa niaba ya ushirika, ninafikisha salamu za Winnipeg, Canada, kwa sababu wako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu na baadaye utachapa makofi kwa niaba yao kwa sababu walikubali kutoshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Salamu zetu kutoka Cross Church Canada. Mwandishi ni Pastor Chris. Kwa niaba ya mchungaji wetu, yeye pia aliandika kwa niaba ya mchungaji. Yeye siye mchungaji wa Cross Church, yeye ni mwakilishi. Ameandika kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi Alan Dankafu, wazee wetu, wafanyakazi wetu na familia nzima ya Cross Church Canada. Ni kwa furaha kubwa ninawaletea salamu zetu ninyi nyote, familia yote ya Cross Church Kenya, mnapokutana pamoja kwa umoja kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa kimwili tuko maelfu na maili mbalimbali, kupitia Roho Mtakatifu tuko pamoja nanyi hapo. Tumekuwa tukiwaombea nyote na kwa ajili ya mkutano huu wa pekee wa leo. Na hiyo wakati wenu pamoja asubuhi ya leo umejaa nguvu za Roho Mtakatifu na uwepo wa Roho wake huimarisha ushirika wenu na kuwafanya muwe imara zaidi katika utume wetu wa pamoja ambao kama Mtume Paulo anavyotukumbusha katika Wakorintho 2 sura yake ya 5 mstari wake mdogo wa 20 ikisema, sisi ni mabalozi wa Kristo na utume wetu ni kuwasihi watu wapatanishwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba kila mmoja wenu anyanyue sauti yake kama mwili mmoja katika Bwana. Na hasa katika msimu huu wa Christmas ninaomba msherekee Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mwokozi wa ulimwengu. Na tumshukuru Mungu kwa wakati huu yuko pamoja nanyi huko Kakuma, naye yuko pamoja nasi hapa Canada. Yeye peke yake ndiye anayetuweka katika umoja. Kwa hiyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, karibuni na Mungu awabariki katika msimu huu wa Christmas na katika mwaka wote wa 2026. Upendo kutoka kwa ndugu yetu katika Kristo, Mchungaji Chris Ziegler, mchungaji msaidizi Cross Church Canada. Barua imetranslatiwa na Secretary Sadiki Chance, na Bwana awabariki. Hallelujah. Na ndugu wote, nitakualika uweke mkono wako juu, alama ya ushirika wa pamoja, alama ya kuwasalimia, alama ya kuambia kwamba tupo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka inue mkono wako tu, alama ya upendo. Kuna ndugu zetu ambao walikuwa hapa wako Australia. Kuna ndugu zetu walikuwa hapa wameenda Germany. Kuna ndugu zetu wameenda Amerika. Kuna ndugu zetu walienda Canada. Kwa sababu tuko international, wote tunawasalimia. Kuna wale ambao
Leta sadaka yako mikononi mwa Mungu, uiombee sadaka yako before uitoe, umwambie Mungu, pokea sadaka yangu, uikubali, uitakase katika jina la Yesu Kristo. Kwa pamoja tunapaza sauti kwa ajili ya kuombea sadaka zetu. Karibu kwa maombi. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, muumba wa mbingu na nchi, tunasema asante kwa kipindi hiki ambayo umetupatia Bwana kuja kwenye maji. Tunarudisha heshima na shukrani, maana ulitulinda, ulituwezesha, ulituonekania Bwana toka Januari kufika Disemba. Ni mengi ambayo tulipitia, magonjwa, shida, taabu. Kipekee uliona vyema taifa lako kama mwili wa Kristo, viungo vyote vikusanyike siku ya leo mahali hapa. Baba, ni kipindi mzuri ambaye tunakuja kutoa mali zetu mikononi mwako. Baba, tunaleta sadaka hii upate kuikubali ya Baba yetu. Baba, tunaomba sadaka hii ipate kibali machoni pako. Tunapokutolea Bwana ipate kibali, tunapokutolea Jehova ikafungue milango, tunapokutolea Bwana ikaponye wagonjwa, tunapokutolea Bwana Mungu wa rehema, maana Jehova kwa tendo la kukutolea nimeona vipofu wakiona, nimeona viwete wakitembea, nimeona wenye shida, wenye maswali wakipata majibu kwa uwezo wa jina lako takatifu. Asante Mungu mwenye nguvu zote, bila kusahau ambaye hakupata kwa siku ya leo, tunakabidhi mikononi mwako. Uwabariki Bwana, wafungue milango wiki tunaanza, fungua milango ya kazi Baba, ili wapate nini ya kutolea kesho kwa uwezo wa jina lako. Sehemu ya kumi Bwana, naachilia neema yako na uwezo wako mikononi mwako. Asante Mungu, maana utaonyeshea mvua ya baraka, chemchemi ya baraka itabubujika maishani mwao. Asante mkombozi wetu, maana utaweka ulinzi katika familia yao, kazi ya mikono yao italindwa na wewe. Asante Mungu wetu na mtetezi wetu, yote itafanyika chini ya upendo.